Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum katika barnamiji ya darsa ya Bulughul Marami hapa hapa Kishki TV, siku na wakati kama huu. Biidhnillahi tabaraka wa taala, bado tuko katika mwendelezo wa mlango wa sala, masharti ya sala, na leo tunasoma hadithi nambari 165. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu huwa tunasoma hadithi kwanza kwa lugha ya Kiarabu kama matini ilivyo, na kisha tunaanza kuelezea neno moja baada ya jingine kwa vile walivyolifasiri wanawachuoni na kuelekea kupata ufafanuzi wa wanawachuoni wetu kunako na hizi hadithi tutakazozisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama atusalli al-mar'atu fi dir'in wa khimarin bighayri izarin? Qala idha kana ad-dir'u sabigha yughatti dhuhura qadamayha. Akhrajahu Abu Dawud wa sahaha al-a'immatu waqfahu. Darajatu al-hadith. Al-hadithu dha'if. Akhrajahu Abu Dawud wal-Hakim wal-Bayhaqi bisanadihim ila Ummi Salama wa fihi Ummi Muhammad ibn Zaid wa hiya majhula. Wa fil hadithi علة أخرى وهي تفرد ابن دينار بروايته وهو ضعيف من قبل حفظه. وصحح وقفه المؤلف في التلخيص الحبير بينما رجح ابن الملقن والشوكاني رفعه. Kutoka kwa Ummi Salama, Allah awe radhi naye, hakika yeye alimuuliza Nabii wa Allah, je, anaweza kuswali mwanamke kwenye dera, gauni na shungi pasipo kuwa na kikoi? Qala, Mtume akasema, ikiwa idha kana dir'u sabighan, ikiwa hilo gauni au dera ni refu na pana, yughatti dhuhura qadamaiha, lenye kufunika migongo ya nyayo zake. Hadithi hii ameifanyia takhriji Abu Daud na amesahihisha maimamu kuwa hadithi hii ni mauquf. Moja kwa moja tuielezee hadithi hii. Hadithi daraja yake ni dhaif kwa maelezo ya takhriji aliyoifanya Abu Daud na Al-Hakim juzu ya 3 ukurasa 719 na Baihaqi juzu ya 2 ukurasa 233 kwa sanadi yao ila Ummi Salama, kupitia Ummi Salama. Na pia kupitia riwaya hii hii yupo mama anaitwa Ummi Muhammad binti Zaid ambayo ni majuhul, hajulikani kwa wanawachuoni wa ilmu ya hadithi. Wa fil hadithi illatun ukhra, kwenye hadithi hii kuna kasoro nyingine inoipa hadithi hii udhaifu, wa hiya tafarrada bihi Dinar Ibn Dinar, amepwekeka nayo Ibn Dinar biriwayatihi, kwa yeye kuwa peke yake, wa huwa dhaifu min qibali hifdhihi, huyu bwana ni dhaifu upande wa kumbukumbu yake. Wasaha waqfahu, na hadithi hii iliyosihi hasa ni kuwa ni mauquf kutoka kwa Ummi Salama. Na hii ni kama alivyoelezea muallif katika Talkhis al-Habir, bainama rajjaha Ibn al-Mulaqqin, Ibn al-Mulaqqin amerajihisha na Shaukani kuwa ni marfua.
Sasa tuje katika maana ya maneno moja moja vile walivyofasiri wana wa chuoni. Dir'i bikasri dal almuhmala, kwa kuweka dali isiyokuwa na nukta yoyote, wa sukuni ra, na kuweka ra sakina almuhmala isiyokuwa na nukta, thumma ainu muhmala, kisha harfu ain isiyokuwa na nukta. Walmuradu bihi huna qamisul mar'a, kilicholengwa kwenye dir'i hapa ni gauni la mwanamke. Falidhalika jaa mutlaqa, hivyo unakuja hili neno dir'i limekuja likiwa ni mutlaqa. Falau urida bihi dir'ul harb, kama lingelikusudiwa ile dir'i inayotumika vitani kujizuia na mishale na mikuki na mapanga, laqayyadahu bilhadid, na ingelifungamanishwa hili neno dir'i alhadid, lingeliitwa dir'ul hadid, lingelifungwa kwa kuwekewa neno hadid, kwa sababu ya vita huwa inakuwa na vyuma. Kama fil Bukhari, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine iliyoko kwa Bukhari inayosema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam rahana dir'an min hadid, aliweka rehani kwa mkopo wa kuweka rehani ya dir'i ya chuma, na hiyo ilikuwa ni ya vita. Na Mtume swalla sallam hakuwa anavaa dir'i ya kike, bali alikuwa anavaa ile ambayo inatumika jeshini. Qala Ibn al-Faris, dir'u al-hadith muannatha, neno dir'i ambayo ni ya vyuma huwa inawekwa kwa dhamiri ya kike. Wa dir'u al-mar'a, na ile inayotumika kwa wanawake, kamisuha mudhakkar, ile ikiwa imeandikwa dir'i huwa inakuwa ni mudhakkar kwa sababu ni ya wanawake. Sabigha, neno sabigha bifathi sini almuhmala, kwa kuweka sini isiyokuwa na nukta yoyote, wa kasri baa, na kuweka ba harfu ba kasra almuwahhada yenye nukta moja chini, thumma ghainu mu'jama, kisha aini yenye nukta, ay wasi'a, hiyo dir'i iwe ni pana, satira lidhuhuri qadamaiha, tena yenye kustiri nyayo za huyo mwanamke. Izar, al-izaru thawbun yahitu bin-nisfi al-asfali min al-badan. Izari huwa ni ile nguo inayofungwa nusu ya chini ya mwili kwenda chini, kwa maana ni kanga, kikoi au kitenge min albadan. Yudhakkar wa yuannath. Neno izar inaweza ikawa limeandikwa kwa dhamiri ya mudhakkar au ya muannath. Yuqalu itazara wa atazara, ay labisa al-izar, kwa maana ya kuwa amefunga kikoi. Sasa ndugu mtazamaji, nadhani umeyafahamu maana ya maneno yaliyotumika katika hadithi kuwa yana maana gani. Maana tulifasiri na tukatarjama kwa lugha ya Kiswahili. Sasa tuje mimi na wewe tutizame kwa undani ahkamu mbalimbali walizotuelezea wanawachuoni kunako na hii hadithi. Moja kabisa, ad-dir'u huwa qamisul mar'a. Dir'u hapa ni gauni la mwanamke au dera la mwanamke, alladhi yasturu jismaha min atiqiha, ambayo hiyo dera linastiri mwili wake kutokea katika mabega yake, hatta yughatti qadamaiha, linashuka chini mpaka linafunika na nyayo zake. Mama Salama, Ummu Salma alimuuliza, je, mwanamke akiwa na shungi lake akavaa na dera, je, lawe aweza kuswali akiwa amevalia hivyo? Mtume akamwongezea ndiyo, lakini iwe imefika mpaka hadi chini na kufinika nyayo zake. Amma alkhimaru fayughatti ra'saha wa unuqiha, ama khimari huwa ni kile kinachofunika kichwa mpaka hadi shingoni na kifua. Fa idha ghattat almar'atu bidir'iha sabighi qadamiha, atakapofunika mwanamke mwili wake kwa dera, kwa gauni tena lililo refu mpaka kufika kwenye nyayo zake, Wa ghattat bikhimariha adhafi ra'saha wa sha'riha wa uniqiha, na akafunika kichwa chake na shungi ambalo linafunika kichwa, nywele zake, shingo lake na kifua chake. Faqad satarat aurataha fi sala, hapa anatambulika na kuhesabika kuwa ameshastiri mwili wake katika swala, na hiyo kujistiri kwa namna hiyo itakuwa ni yenye kukubalika. Fatusalli, ataruhusiwa kuswali, wala lam yakunu alaiha izar, hata kama chini hajawa na kanga ambayo inafunika kiuno chake, au hajawa na kitenge, au hajawa na kikoi ambacho atakiambatanisha na dera lake, au sarawilun tahta dir, au ndani hata kama hajavalia suruali. Anna qadamai almar'a, kupitia hadithi hii tunapata jambo lingine ya kuwa nyayo za mwanamke min auratiha fi sala, inajumuishwa kuwa ni katika uchi akiwa anaswali. Hapaswi mwanamke kamwe kabisa akiwa anaswali kudhihirisha nyayo zake. Fayajibu satruhuma, yapaswa kwa mwanamama anaposwali astiri na nyayo zake. Fa in bada, kama itadhihiri nyayo zake, au ahadihima, au moja ya unyayo, wa hiya qadiratun ala satriha, na ile hali ana uwezo wa kuzistiri nyayo zake katika swala, lam tasihu salatuha, hapo haitoswihi kamwe swala yake, kwa sababu hajastiri nyayo zake au unyayo wake uko wazi. Kwa kitendo hicho atakuwa ameharibu sharti ya kustiri mwili wake katika swala, kwa sababu ya kuwa wazi moja ya nyayo au zote zikawa wazi, muda wa kuwa ana uwezo. Ina maana sio kwamba ana uhaba wa mavazi, sio kwamba yuko sehemu ambako hana vazi isipokuwa hilo ambalo halistiri miguu yake. Akiwa ana uwezo wa kupata vazi lenye kustiri nyayo zake na akaswali kwa kusudia, swala yake itakuwa imeharibika kwa kitendo hicho. Ndugu mtazamaji, hebu tuende mapumziko mafupi, alafu kisha turejee tena tuendelee kupata ufafanuzi wa wanachuoni wanasemaje kunako na kujistiri kwa mtu katika swala yake. Naam, baada ya mapumziko mafupi na kupata japo hata pafu moja kwa wale ambao bado hawajaanza sita au hawajamaliza sita, wanaendelea nazo. Tuko katika kipengele cha kuifafanua vazi la mtu katika swala na hasa mwanamke. Jambo lingine, wajhu almar'atu, uso wa mwanamke, laisa biaura fi sala. Uso wa mwanamke, ndugu Waislamu na watazamaji wa Kishki TV, kwenye swala uso wa mwanamke si uchi. Naomba unielewe, kwenye swala uso wa mwanamke si uchi. Fa idha lam yakun haulaha rijalu ajanib, pale ambapo anaposwali hakuna waliomzingira au walio karibu yake wanaume ambao ni ajnabia na yeye. Falaha kashfuhu wa salatuha sahiha, ana khiari ya kufunua uso wake katika swala muda wa kuwa hakuna yeyote anaweza kumuona na akamtizama katika wanaume ambao ni ajnabia. Qala Ibn Abdil Barr, anasema mwanachuoni huyu Ibn Abdil Barr, laisa ajma'u ala anna lilmar'a an takshifa wajhaha fi salah, wamekubaliana wanawachuoni ya kuwa ana khiari mwanamke kufunua uso wake katika swala. Hivi inaposema ana khiari mwanamke kufunua uso wake katika swala, ina maana nje ya swala amefunika Uso wake. Hii ni kwa mujibu wa maneno ya huyu mwanawachuoni Ibn Abdul Barr ya kuwa wamekubaliana anaweza kukufunua uso wake. Kilichofunuliwa ina maana kilikuwa kimefinikwa, na ikiwa wameegemeza kwenye swala, ina maana nje ya swala anakuwa amejifinika. Qala sharihu la na'lamu fihi khilafa, jambo hili hatujui khilafu ya kuwa eti anaruhusiwa mwanamke kufunua uso wake katika swala yake. Kwa maana nje ya swala kuna khilafu, ama ndani ya swala kama hamna ajanib, wanawachuoni hawajakhtalifiana. Allahu akbar. Waqala Alqadhi Iyadh wa huwa ijma'un, hili jambo limekubalianwa na wanawachuoni kwamba inajuzu kwa mwanamke kufunua uso wake katika sala yake pasipokuwa na nini, na al-ajnabia. Walmuradu haithu yarahu ajnabiyin, na hapa kilicholengwa ni pale ambapo hawamuoni ajnabiyin. Wa amma kafaha, ama vitanga vyake vya mikono, fajumhurul ulama, kundi kubwa la wanawachuoni, annahuma laisa biauratin fi sala, eti viganja vya mikono vya mwanamke si uchi katika swala. Na viganja ni hii sehemu kutokea katika kikunjo cha mkono ambako wanawachuoni wanaita rusu, rusu, hii sehemu wanaita rusu. Kutokea hapa kurudi katika ncha ya vidole huku sio uchi katika swala. Nje ya swala fal amru mukhtalafun fi, jambo hili wanawachuoni wamekhtalifiana nje ya swala, lakini katika swala jumhuri ya wanawachuoni wanaona kwamba si uchi, japo kuwa wapo kundi chache la wanawachuoni pia wanaona ni uchi hata katika swala kwa mwanamke kudhihirisha vitanga vyake vya mikono. Na si maanishi kwamba kwa kusema kwamba wameonelea jambo hili wanawachuoni wengi kwamba eti hoja yao ndio ina nguvu zaidi. La hasha wakalla, sijaja kutoa hoja yenye nguvu zaidi au isiyokuwa na nguvu zaidi, bali nimedhihirisha kile ambacho ni amana tu ilmia. Wakhtara al-Majd, na amechagua kauli hii ya kusema kwamba viganja vya mikono kwenye swala si uchi, ambayo ndio kauli ya wanawachuoni wengi. Wa Sheikh Taqiyuddin amechagua kauli hii, wa ghairuhuma anna qadamaiha laysa bi'aura, laysa bi'aura, nyayo za mwanamke katika swala si uchi. Wajazama bihi almuwaffaq fil umda, na mwanawachuoni almuwaffaq katika kitabu al-Umdatul Ahkam, wasawwabahu fil insaf, na akasahihisha katika kitabu cha al-Insaf, wa huwa madhhabu Abi Hanifa. Haya ni madhhabu ya mwana wa chuoni Abi Hanifa an-Nu'man. Wama ada dhalika fahuwa aura ijma'an, na kisichokuwa nyayo mbili kwa wanawachuoni hiyo kitakuwa ni uchi. Hadha kulluhu fi sala, na haya wanaoyasema hawa wanawachuoni wao wanazungumzia kwenye swala, ama nje ya swala ni jambo jingine. Wa makharija sala, ama nje ya swala, fa auratu bi'tibari nadhar, itakuwa ni uchi kwa kuzingatia kwamba anatizamwa kabakiyati badaniha, yani mwanamke anavotizamwa nyayo zake na anavotizamwa mikono yake ni sawa sawa na anavotizamwa sehemu nyingine ya mwili wake. Kwa hiyo itakuwa ni uchi ambao hapaswi kudhihirisha wala kuonesha wala kufunua, kwa sababu wanawachuoni wamesema kwamba ni aura. Jambo lingine ambalo twapaswa kulifahamu kupitia hadithi hii, almar'atu laha niqab, mwanamke anakuwa amefunika niqab. Wa biraqi'in, na kuna kitu kinaitwa raqi'in, walitham, na kuna kitu kinaitwa litham, wa hiya kama yali, nayo maana zake ni kama ifuatazo. Hizi maana nataka niziweke wazi ili tuweze kujua hivi vinavyotumika ni vitu gani na vina majina gani na huwa vinatumikaje.
Inawezekana ndio mara yako ya kwanza kusikia neno maana neno niqab, na inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kusikia burqu, na inawezekana ni mara yako ya kwanza kusikia neno alitham. Sasa ikiwa ndio mara yako ya kwanza, naomba nikupe maana haya maneno, na ikiwa ndio umeshawahi kusikia, inawezekana hukusikia kwa ufafanuzi kama nitakavyokupa sasa hivi. An-niqabu jamuuhu nuqub, neno niqabu wingi wake ni nuqub. Mithlu kitab, wingi wake ni kutub. Kutabu kutub. Wa huwa khimarun yasturu wajhu almar'a, ni shungi lakini lenye kustiri uso wa mwanamke. Watajmau alqina ala marani alanfi, huwa inajumuisha lakini kuna kikamba ambazo kinapita kwenye pua na kuacha matundu ya macho. Fayabidu minhu mahjarul ainaini, kuna dhihiri hizi sehemu za macho yake. Ama burqu bidhammi alba, kwa kuweka ba dhamma wa sukuni ra, burqu jamuhu baraqi, wingi wa neno hili ni baraqi. Wa huwa alkhimaru yasturu alwajh, ni shungi pia lakini linastiri mpaka na uso. Wa fihi thuqubani biqadri alaini, kuna matundu mawili ambayo yako usawa wa macho tu, ni tofauti na kile kikamba ambacho kinapita katikati ya uso, katikati ya pua. Fakaannahu fathatan adyaqu min an-niqab, matundu yake yanakuwa ni maduchu, ni madogo zaidi kuliko niqabu. Ina maana yanakuwa yanapita kwenye hizi matundu ya macho tu peke yake. Ina maana hata hizi sehemu hazitoonekana, hizi sehemu hii mgongo wa pua hautoonekana. Niqabu inawezekana mgongo wa pua ukaonekana, lakini burqu inakuwa ni imebana zaidi kiasi ambacho inaonekana hii sehemu ya mashimo ya macho tu peke yake. Amma al-litham huwa al-burqu illa annahu yakunu ala tarfi al-anfi. Lithamu yenyewe, huyu mwanamama amejifunika mpaka hapa, lakini yenyewe inakuwa imefunika kutokea pua yake mpaka hadi masikio yake, na huku shungi limeishia kufunika ili hizi nyusi za nini, za macho. Kwa hiyo anakuwa matundu yake ni mapana zaidi kuliko ya niqabu na kuliko ya burqu. Ndugu mtazamaji, nadhani kufikia hapa utakuwa umenielewa uchi wa mwanamke vile anavyotakiwa kujifunika katika swala na wapi hatakiwi kuonekana katika swala. Nyayo za mwanamke hapaswi kabisa na wala haruhusiwi kuonekana muda wa kuwa na mavazi ya kujistiri na kufunika nyayo zake. Hatakiwi kuonekana nyayo katika swala, bali anatakikana avae nguo ndefu inayofunika hadi nyayo zake, na hata ikawa ni ile ambayo inaburuza na anaikanyaga muda wa kuwa anaswali na yuko ndani kwake, basi ajistiri zaidi, na hiyo ndio inakuwa ni kheri ya swala yake zaidi kuliko na yule anavaa nguo za kuinuka inuka akiinama zinapanda juu, hiyo inakuwa inatia mashaka katika swala yake. Na kufikia hapa nikwambie, ikiwa ni mwisho wa kipindi, basi kunafuatia kipindi kingine. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuoneshe haki na atujalie kuifuata, na aturuzuku ikhlasi, tuwe ni wenye kumtakasia matendo kwa ajili yake na kutaraji malipo kutoka kwake, na Allah atupe ufahamu ulio mzuri kuyaelewa maneno yake, na pia atupe ufahamu kuyafahamu yaliyo ya batili na aturuzuku kuyaweka mbali, na Allah ndiye muweza wa kila kitu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.